Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza James Ruge amesema miradi 35 iliyofuatiliwa, miradi 27 yenye thamani ya shilingi bilioni 18 imekutwa na mapungufu mbalimbali. Baadhi ya mapungufu hayo ni miradi kujengwa chini ya kiwango, uchepuzi wa vifaa na matumizi ya vifaa duni na visivyokidhi viwango vilivyokusudiwa.
Miradi hii imefuatiliwa kwa kufanyiwa ukaguzi ili kujua ubora wa miradi yenyewe na thamani ya fedha iliyotumika. Miradi ilihusisha sekta za afya, barabara, elimu na utawala. Kati ya miradi hiyo 35 iliyofuatiliwa, miradi 27 yenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 8 na milioni 165 ilikutwa na mapungufu mbalimbali. Baadhi ya mapungufu hayo ni miradi kujengwa chini ya kiwango, uchepuzi wa vifaa na matumizi ya vifaa duni visivyokidhi viwango vilivyokusudiwa. Aidha, kwa miradi iliyobainika kuwa na mapungufu makubwa, uchunguzi umeanzishwa, na kwa miradi iliyokuwa na mapungufu madogo na ucheleweshaji wa miradi husika, ushauri wa kurekebisha mapungufu hayo umetolewa. Katika eneo la pili la uzuiaji rushwa tuna uchambuzi wa mifumo. Na katika kipindi hiki jukumu lake TAKUKURU ilikuwa ni kuzuia rushwa nchini. Moja ya kazi zake ni kufanya udhibiti wa mianya ya rushwa kwenye taasisi za serikali na zisizo za kiserikali kwa kuchambua mifumo ya utendaji kazi kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na hatimaye kutoa ushauri wa namna bora ya kutoa huduma na kuepuka vitendo vya rushwa.
Kwa upande mwingine, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imeendeleza kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki kwa lengo la kuongeza ushiriki wa kila mwananchi kuzuia vitendo vya rushwa katika utoaji wa huduma kwa jamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Na katika mkoa wetu wa Mwanza, lengo kubwa la TAKUKURU Rafiki ni kuongeza ushiriki wa kila mwananchi kuzuia vitendo vya rushwa katika utoaji wa huduma kwa jamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na katika utekelezaji wa programu hii, katika kipindi hiki cha Julai, Agosti na Septemba, tumezifikia kata 21 katika halmashauri zote na kufanya vikao 21 na wananchi, ambapo kero 158 ziliibuliwa ili ziweze kupatiwa majawabu. Aidha, kero 47 kati ya hizo 158 tayari zimeshatatuliwa na nyingine zinaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo attachment hicho kiambatanishi tumewakabidhi, mtaona zile kero zilizopitiwa na zile zilizofanyiwa kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.